Kisa hiki nimekisikiliza kutoka kwa adai alislami Muhammad bin Abdurrahman al-Uraifi, akieleza kwenye kanda yake, azungumzia man yad'uni, nani anayeniomba. Asema bwana mmoja alikuwa ataka kuongeza mke mwingine, alikuwa na mkewe, akaenda akaposa msichana. Msichana yule akakubali. Baada ya miezi mitatu msichana mwenyewe akakataa, akasema sitaki tena kuolewa na fulani. Yule bwana kana qalbuhu, moyo wake ulikuwa tayari ushafungamana na yule msichana. Kana yuhibbu hubban adhima, alikuwa akimpenda sana, amekuwa mgonjwa. Hakubakisha hila ya kupeleka watu wasait, akaenda paka kwa masheikh, Sheikh fulan, nenda zungumza, pengine yule msichana atakubali. Msichana vile vile, kila anayepelekewa sasa mimi simtaki, simtaki, khalas, kwisha, sina haja naye wala. Yule bwana maskini akaugua, akaugua miaka mingi yani. Subhana. Asema baada ya muda akapata habari yule msichana yuolewa na mume mwingine. Alivyoolewa, yani zamani yataqarab, azamani yataqarab, yani alikuwa ni muda mchache baina yeye kujiepusha na kuolewa na mume mwingine. Yeye taban alikuwa ameudhika kwa sababu hakupata alikuwa analitaka. Lakini angalieni siri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alipoolewa yule msichana, baada ya miezi mitatu amepata kensa kwenye maziwa la mkono wake wa kulia. Kazi ikaanza, hospitali, kusafirishwa India, mwisho akakatwa. Baada ya miezi mitatu mingine kensa imeingia upande wa pili. Subhanallah. Akasafirishwa, balaa, matibabu, mwisho hali ikawa ni kukatwa, akakatwa. Baada ya miezi 6 kensa imeingia kwenye bongo. Wa baad shahr tuufiyat, na baada ya mwezi mmoja mwingine msichana akafa. Kipindi cha kuolewa mpaka kufa ni mwaka mmoja. Yule bwana aliyemuoa kutoka muoe mpaka nkufa hakushuhudia raha. Hospitali, operation, ICU, bala, kaburini wa khalas. Yule bwana alipopata habari sema alhamdulillah thumma alhamdulillah thumma alhamdulillah. Ya ikhwani, asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wallahu ya'lam wa antum la ta'lamun. Dada yangu, kaka yangu, unapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala unachokitaka ukaona Mungu hakupi, usimdhanie Mungu vibaya. Allah ndiye aliyekuumba, ndiye anayejua kheri yako kukuliko wewe mwenyewe unavyojua kheri. Allah yuwafahamu lenye kukunufaisha na lenye kukudhuru. Muombe, mwachie yeye. Amekukubalia alhamdulillah, hakukubalia mdhanie Mwenyezi Mungu vizuri, huenda hili ninaloliomba labda halina kheri na mimi. Na hivi ndio Mwenyezi Mungu anaopanga mipango yake. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Tumuomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala bismihi al-a'zam nas'aluka ya Rabb biannaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahad as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Nas'aluka ya Rabb an taj'alana min al-maqbulin wa la taj'alna min al-khasirin. Allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afu tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.